Hii journée gisi iko pale vile, jikaze sana, usikuwe mtu wa kupoteza hii muda ipite bure. Ujikaze sana hii journée ujenge mo legacy. Nisha kia gundua legacy ya watu wote yatusahau mu dunia, bote tunasema ni ba leader, Ni watu walipase action kwa hii moment présent, Ni mtu mwenye akuitika mawazo yake kufe tu bure ipite hivi. Unasikia? Ndio maana kama na uko pale vile uko na idea kufanya kitu fulani, uko na idea ku create video, Uko na idea kwanza ongea hivi, uko na idea kushauria watu, uko na idea kusaidia watu, bro, passe action pale vile. Jua angalia na wewe kesho monima kuisiteza wakia to kuisha endo. Unasikia? Mwa dunia mimi nishakie kala nishakie angalia kisi niko komala. Unasikia? Dunia haihesabie miaka ngapi ndio umeishi. Minasabia valeri unaletea watu, msaada unaletea watu. Unasikia? Kuvitu yolifanya mpaka kuko mtu mwenye kubide vitu kumaneno tu ulisema, kuko mtu mwenye mshanje aviza, kuko mtu mwenye shanje akili yake mpaka naye akaanza mettre action mu vitu yote vya anataka kufanya. Unasikia? Ndio kwa maana pale vile watu yuko sa Jim Rohn abatasabulikana tena, abatasabulikana kama maisha. Batu yuko sa Napoleon ile abatasabulikana maisha. Unasikia? Batu yuko sa Tony Robbins abatasabulikana maisha. Unasikia? Ndio bana wewe uko pale ba Bob Proctor abatasabulikana maisha. Maana kama na wewe uko pale vile na wewe kuwa mtu mwenye utafute kuacha insigne. Unasikia? Na hii 24 heures yote uko nayo bro, njo yako na njo itakujua kuonesha we ni nani. Unasikia? Wewe usiangalie njo ya kuwa na pesa au ya kuwa na stati au ya kuwa na vile vyote unaona hivi ndio watu wanajua kubali bro. Mwa hii dunia usi mtu hata mwa asikutishi, Kila watu wote wanaziaka a zero gisi uko pale vile na ile ujuzi uko nayo na ile notion uko nayo na ile maarifa uko nayo bro, utaweza saidia watu wengine. Ona sasa mimi hapa hivi mimi kwanza vitu kwanza bibi ilianza nisaidia maisha ilikuwa ni malivre bitabu, unasikia, mpaka na kie kala kasema wow, c'est pas possible sana mie hii ujuzi yote mimi napata kupitia watu, kupitia ba Jim Rohn, kupitia ba TRV, kupitia ba Napoleon ile. Sasa na mimi binibishie tu amo njo na mimi akili kakia mimi kuna mimi funa mimi napana tushe yangu kidogo, na mimi napana ma idea zangu kidogo, na mimi kwa mtu mwaiko mukatre kwa ya dunia akisikia naye kidogo na anapasia kwa action na msaidia kisa na mimi nisikia Napoleon ile haiko, Jim Rohn haiko, mpaka hivi niko mpaka hivi maneno yao walisema kwa nisaidia nani ashazeeka, Brian Tracy ashazeeka, me ukifata ma video zake, ma livre audio zake, ma bitabu, surtout kwanza niko na vitabu yako kama tatu hapa hivi bro, isha nisaidie, Ndio kwa maana niko kwambia pale hivi kila siku kisu kwa event kadri uko nayo, tafuta kitu kiutafanya kitaletea wengine watu msaada, Juu watu abata kukumbukia uliishi miaka ngapi, batu abata kukumbukia uko na pesa ngapi mkonti yako ya banki, batu abata kukumbukia ulikuwa unavala haya. Ah, uangalie angalia kwanza example sasa Michael Jackson alikufa mu 2009 mpaka leo hivi batoto hivi akimuona mtoto akili yake inabadilika, Angalia Jim Rohn ukikala tu unapata ma video za 1980, 83, 80, ma 1970 bro, unarudia hivi akili inabadilika, Unasikia? Ndio kisi tu niko nakwambia pale gisi na huko pale tuko na ba Lumumba, angalia Lumumba alikufa miaka kidogo, me vitu vya alifanya ni actions alikuwa na passe iko pale vile, unasikia? Basankara tuko bo valide yuko wa mimi bakwame Nkrumah bro, kila siku kwa nalamuka, jiulize swali, uko najiuliza kila siku, kitu gani mimi napenda nifanye kitasaidia watu? Njoo ile usibakie tu pale unalamuka unaanza vuta, ndafanya kesho, ndafanya kesho bro, kile unasema utafanya kesho bro, ile siku unakosa monivuto na kisa unakosha andika mistari unaona ah, hii haipendezi, unapitisha mobiki unaivuta na njoo gisi una delete musimu, unaona ah, hivi ndio hii muziki unayopata unavuta. Unaweza siku pale unapata idea, unapata mawazo ufanye kitu fulani. Jua kupenda kueskive, unaweza kimbilia ma muziki, ma video. Mkimaliza zifata wanakupigia koko shia hapo. Bro, ujue pale vile faut passer action. Usikimbilie ma muziki, usikimbilie ma video, usikimbilie maojo ma mabari ama ende pitishia muda mabari. Ah ah.
Kuo kitu kiko na kutoke pale wile bwana, tunahitaji utuachie legacy hapa kudunia, tunahitaji utusaidie na shia, tuhitaji muda yoko nayo ipitishe bure bro, ni Mungu ule. Unasikia pale vile ndio kwa maana kila siku mimi nikilamuka nikuwe sijisikie mzuri, najisikia mzuri, najua il faut ni create video juu video sijui na nyuma itasaidia, njo tu yangu ile ile tu. Unasikia mie siko pa create mimi nikuwe celebre ni nini, msaada bisa mimi wanisaidie. Kama kuona niko hata na kitabu mwa hivi Atom Habit, inaonyesha kisi mtu anapasha ishi tabia habitude anapasha fanya. Mimi sikuwazi juu nikupitie kitabu niko kwanza tena nayo hapo. Ngoja nikuoneshe, unaona? Njoo hii. Niko na hii kitabu Atomic Habits. Kupitia hiki nishajua hivi ndio mnapashwa ishi, napashwa ishi nikilamuka napiga pompage kila siku. Nikilamuka elfoni nao kila siku, nikilamuka elfoni rinse kila siku. Kila siku elfoni create video. Kila siku elfoni makelefoni niombe kila siku. Unasikia? Kila siku ilfo ni partager na bandugu yangu, niongee nao. Unasikia? Kila siku maana ilfo kila siku niko na jiarranger ni kwele meilleure version de moi-même kila siku. Mais wewe unapata idea na kwa unapenda unaivuta unaidelete, ndafanya kesho. Idea na kwa ndafanya kesho. Unajisikia sasa kupiga pompage, ndafanya kesho. Unajisikia sasa kuongea na mtu fulani, ndaongea naye kesho. Unajisikia sasa kuupload video iposti, ndaposti kesho. Mais wengine wanapasia action tena unaanza wachukia, tena unaanza waenvie, unaanza wa jaloux, unaanza kuwa jaloux nao. Okay, pa vile na wewe vinatokea kwako, kamera kwa mikono yako. Unasikia? Na ujuzi uko nao deja, livre ziko. Hakuna kipi hapa chini ya juu. Mais wewe utakifanya kipi juu ni kwa kila siku nakivutaka. Ah, ndakifanya kesho. Ah, ndakifanya kesho. Bro. Hii moment uko nayo moment présent sai. Njoo yako. Njoo yako tena hii moment présent utafaa sai. Njoo utatungwa na watu wanakumbuka hata mu 2050 watu watakumbuka, hata mu 2100 watu watakumbuka. Kwa action unapasia kwa sai sai. Mimi nakwambia ni serial. Ukiandika kitabu sai si. Unadhania jina hapo James Clear. Unadhania watasawikanaka maisha yake? Bongo. Unadhania batie Harvey, batie Ke Harvey batasawikanaka? Abatasawikana ba Jim Rohn, ba Michael Jackson, ba Tupac. Makila yote mwajua ba Lumumba abatasawikanaka, ba Sankara bote abatasawikanaka. Unasikia? Ba Fanderwedi. Mtu alikuwa piga muziki yake na depuis ka 2014, mimi kwa zikulia hapo sasa mu 2026. Sasa wewe mu 2014 ulikuwa unafanya nini? Na kweli miaka yako ushakuwa nayo pale. Mu 2017 ulifanya nini? Mu 2018 ulifanya nini? Mu 2019, 2020 ulifanya nini? Ujue hii action kwa pasi yako sasa ndio takulia kwa kesho. Ndio naona adage mwa Amerika wanasema hivi. Wanasema hivi, man gisi pesa unaongea. Save me today and I will save you tomorrow. Ndio kisi pesa. Pesa nakwambia ka niweke leo na mimi kesho ndakuweka. Ndio kanuni ya pesa. Sasa njoo applique ile kanuni mu maisha yako, mu kila kitu yote kwa fanya, kila action yote kwa fanya, kila action yote kwa fanya, kila maisha yote uko naishi, kila kitu kyote uko na accomplir. Save me today and I will save you tomorrow. Ndio kanuni ya maisha. Save me today and I will save you tomorrow. Maana kila action utafanya leo, kesho ndio utapata resultat. Kila kitu kinafaa saa hii. Ukianza ingia mjimu leo, hautapata ile aspect physique tunajisikia leo. Ni après mwaka ndio tuna resultat. Na kila mtu atakwambia ulifanya wewe mpaka kwa kuna kisu ulikuwa unaenda. Mpaka kwa kuna kisu kwa piga mapompage kwa kuchekia. So kwa jifunza lugha kwenda masomo kufundisha anglais. Batu wa mingi wa kuchekea. Batu wa mingi haviona hata vya samani. Mais so naanza iongea. So na kuwa pro unaanza pata opportunity. Nakuuliza tuifanye haya. Na wewe ulifuna balumba hata wafanye ile mwaka. Megisi wanadamu wapenda apige shortcut. Mwa hii dunia kuna shortcut. Shortcut ni ile action kwa fanya sai. Ukikosa ifanya sai, unagashe vie yako leo. Sasa kwa juu itakuwa siku moja, siku mbili, siku tatu, mwezi. Pa Nasikia ile zote tokea kila mtu mais uchange vile. Jikaze like, comment na ushare na usubscribe juu kusudi usipata video nyingine saa hii. Jikaze sana utie hivi mwakili na uyaprendre kila siku. Save me today and I will save you tomorrow. Njo principe ya maisha, niweke leo na mimi ndakuweka kesho, na maisha endelea kuwa vile. Peace, tukutane tena mwingine video.